Hello guys, karibuni tena kwa YouTube channel yetu na wasalimu kwa jina la Yesu. So leo tutafunzana ni nini inaweza kuwa inazuia wewe usipate majibu yako, ama ni jinsi gani unavyoomba na majibu yako hauyapati. Kuna watu wameumia sana, umeumizwa sana, umenyongwa usiku, umekuwa attacked na spiritual spouses, wanakufanyisha tendo la wanakuingia kimwili usiku, unafungua biashara inaanguka, watoto wako wanakuwa na magonjwa, ukipata pesa hivi inapotea, ukaamua acha niende kwa maombi. Lakini sasa ukienda kwa maombi, watu wengi badala ya kwenda kutumia mamlaka kwenye maombi, wanaenda kulalamika. Unaona, unapata mtu ndio umeumia sana, umepata hasara, umeshikwa kwenye magonjwa. Sasa ukienda kuomba, badala uende utumie mamlaka ambayo umepatiwa na Mungu, unaenda kucomplain. Unapata mtu amelia 1 hour. Kulia, it's okay. I have nothing against, I'm not against crying. Crying is okay kwa sababu you're releasing the pain that is inside. So, but unapokuwa unalia, unaomba vipi unapokuwa unalia? Unanipata? Unaomba vipi? Kuna mtu ameteswa sana, lakini ukienda kwa maombi, uko Baba ona nimeteseka, Baba ona nimeumia. So yale maombi yako yanakuwa ni kunung'unika. Unanipata? Ni kunung'unika, inakuwa ni kunung'unika kwingi, complaining. So you've been complaining while crying, umekuwa ukinung'unika huku ukilia kwa muda wa lisali moja, kwa muda wa masaa mawili. Unapata? Umeomba ndio, utatoka hapo umeomba, lakini ila kesho wale wanawake wa kishetani ama wanaume wa kishetani ama ile hasara ambayo inakufuata bado itakupata tu, sababu kwa katika hayo manung'uniko yako hauja engage your powers, your spiritual powers, hauja engage your spiritual authority. Umeenda, umelia, umenung'unika, Mungu nimeumia, ona magonjwa, ona this and this, ona wananinyonga usiku, watoto wangu ni kama wanachukuliwa kafara, you see, wananiingia kimwili usiku, wanakuja usiku na wenzao, wananipaka mafuta za kishetani, you know? Najiona kwenye bahari, nafungishwa ndoa, navalishwa pete za uchumba na spiritual spouse, nafungishwa ndoa za kishetani, naumia, maybe wamekuletea pepo ama roho ya umaskini imekufata, wamekuletea roho ya magonjwa. Sasa ukienda kwenye maombi unalia, lakini ukilia unaenda una complain sana, unanung'unika sana. Tukisoma kitabu cha Wafilipi verse chapter 2 verse 14, kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 14 unasema, fanyeni mambo yote pasipo kunung'unika wala mashindano. So umeenda kwenye maombi ukinung'unika. English version nasema do everything without grumbling or arguing. Okay? So that you may become pure and blameless. Unaona? You may become pure and blameless. So wewe umepeleka arguing kwa maombi, umepeleka grumbling, umepeleka manung'uniko kwa maombi. Already you've gone against the law. The law says, kwa sababu maneno ya Mungu ni sheria. Sheria inasema ya kwamba fanya vitu vyote pasipo manung'uniko. Unanipata? Wala kushindana. So wewe umepeleka manung'uniko kwenye maombi, unanung'unika, wamenitesa, wameniumiza, ona Mungu, jana wameniingia kimwili. Mungu, Mungu ameniumia, biashara nafungua inakufa. And the Bible says you shouldn't do these things, usiyafanye so that you can remain blameless and poor, and pure. So wewe umeenda umeanza kunung'unika, already ushavunja sheria ya Mungu, inakuwa kikwazo cha wewe kupata majibu. Unanipata? Umeenda kunung'unika kwenye maombi, unalia, unalia ukinung'unika, unalia ukinung'unika, unalia ukinung'unika. So kila neno ambalo unalisema katika hayo maombi yako ya kunung'unika, right? Kulia it's okay, but unalia ukisema nini? Kulia it's fine. So wewe unalia ukinung'unika, wamenitesa, manung'uniko kwenye maombi, yaani umepondeka, moyo wako umepondeka pondeka kabisa, lakini unanung'unika, hauombi, unanung'unika. So unaenda kukua, unajaza blame kwa maombi yako, impurity kwa maombi yako. So yale maombi umeenda vizuri, it's good to pray, umeseek the right choice ya kutafuta msaada kwa Mungu. Kwa kuwa kwetu Mungu ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini, yeye ndio taa na mwanga ya miguu yetu. So umeseek the right, you've done the right choice kwenda kuomba, but in your prayers you are complaining and grumbling. Unaona?
So you are quoting your prayers, you are quoting your prayers with blames. Unajaza maombi yako na blame and blame na blame. Kesho ukienda kulala bado unaingiwa kimwili, kesho ukienda kuamka hasara, biashara yako bado iko vile vile, maisha yako bado yako vile vile. Unanipata? Ukienda tena kitabu cha Wakorinto, 1 Corinthians chapter 10 verse 10. Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 10 10 10 inasema, wala msinung'unike kama wengine walivyonung'unika wakaangamizwa na mharabu. Hiyo ni Swahili version. English version inasema, do not grumble as some of them and were destroyed by destroying angel. Unaona? So wewe umeenda kulalamika, umeenda kunung'unika, alafu nini nakupata? Destruction nakupata. Nini nakupata? Hasara nakupata. Nini nakupata? Kuangamizwa kuna kupata kwa sababu umeenda kulalamika. Kuna Mwarabu anangojea ulalamike akuangamize. Waarabu naweza ita kama wachawi, naweza ita nguvu za giza, naweza ita shetani. Anangojea uvunje ile kanuni ya Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ni sheria. Uvunje ile sheria, atake advantage, akuharibu. Kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. So ukivunja ile sheria ya Mungu kwenye maombi, bado umetenda dhambi na mshahara wake ni mauti. Mauti anaweza kuwa nini? Unaletewa kuumia, unaletewa kusambaratishwa, unaletewa magonjwa. So watu wengi wameenda kwenye maombi, ila kwenye maombi yao ni kunung'unika. Hakuna mahali amevaa mamlaka. Unaona? So hayo ndo maarifa ambayo unafaa uyaondoe. It's okay to cry. Ni sawa kulia. Lakini unapolia, mwana wa Mungu ameumizwa. Unaona? Wamekuonea. Usienda kuambia Mungu, ona wamenionea. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Ukilia, it's okay to cry. Lia kabisa. Navunja madhabahu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Unavaa mamlaka. Ukivaa mamlaka, hata anga, mbingu na kuzimu inajua wewe ni mwana wa Mungu ameamka. Kwa kuwa wewe ndiyo rungu na silaha za Bwana za vita. Wewe ni mpako wa mafuta wa Bwana. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo. Umenipata? So wewe unaenda kwenye maombi. Ukienda kwenye maombi unanung'unika. Haujaengage zile powers umepewa na Mungu. Haujaengage yale mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Hakuna. Umeenda 1 hour kwa hilo lisa lako limoja imekuwa ni kucomplain. Imekuwa ni kupondeka pondeka, unalia. Though Bible inasema it's okay to cry, tafutia wanawake wanaoomboleza. Unaona? You can be crying but using authority. Unaona? Unalia, umeumia, lakini unasema nakataa kwa damu ya mwanakondoo, nakataa kuumizwa na wachawi, nakataa kutembea kwenye laana ya giza, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. The moment unakataa, kuzimu inajua mtoto wa Mungu amekataa. Unaona? Ni kama vile mtu aingie kwenye nyumba yako, ama umenunua kitu hakifanyi kazi. Sometimes kinakuudhi kiasi cha kwamba you want to break it, unataka kukivunja kwa kuwa ni chako. So wewe umepatiwa baraka na Mungu, umebarikiwa kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho, lakini zile baraka zimechukuliwa. Kuna mtu amechukua nyota yako. Hauzienda kwa maombi unasema, Mungu ona wamechukua nyota yangu. Mungu ona, unanung'unika, unalia, wamenichukulia nyota, wameniachia pepo la magonjwa. Mungu ona, wamechukua nyota yangu, wameniachia pepo la umaskini. Mungu tazama, Mungu tazama. Na Mungu anakuambia mbingu ni mbingu zangu, lakini nchi nimekupa wewe mwanadamu. Nchi umepewa wewe. Tatizo la watu wengi wanajawa na hofu, unaona, na kukosa maarifa. Na Biblia inasema tusikose kuzijua hila zake, kwa kuwa zile hila zake nitakuwa ndio anguko lao. Anza kutumia mamlaka sasa. Unatumiaje mamlaka? Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Unaomba msamaha kwa yale umeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale yote ambayo nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, ijapokuwa dhambi zangu zimekuwa nyekundu, Bwana atazifanya kuwa nyeupe kama sufu ama kama theluji. Navaa mamlaka leo, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Unaanza kujiintroduce, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Navunja ngome zote za giza, napasua ngome zote za kuzimu, nasifyeka, nakataa jina langu litajwe kuzimu.
Sema navunja kwa damu ya mwanakondoo, napasua kwa damu ya Yesu. Kwanza unatakasa anga yako, kwa kuwa Mungu amekupatia anga utawale, amekupatia bahari utawale, amekupatia nchi utawale na vyote vilivyomo. Mungu unasema nachukua mamlaka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka katika jina la Yesu. Nakataa kuonewa, nakataa kutembea katika vizuizi. Anayeleta makwazo juu yangu namfyeka, nampasua pasua, namwangamiza, naangamiza nguvu zote za giza. I stand against all powers of darkness. Nazifyeka, nazikanyaga kanyaga. Nimepewa mamlaka kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Hakuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Aliyeleta uchawi juu yangu nampasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeleta uganga juu yangu namfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetengeneza madhabahu ya giza juu yangu na amuru leo ardhi funguke imeze angali hai. Ewe adui uliyekuja na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, alaaniwe mtu yule anayempiga ndugu yake kwa siri. Aliyenipiga kwa hasara na kufyeka, aliyenipiga kwa magonjwa na kupasua, aliyenipiga kwa pepo la umaskini na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, aliyenichimbia shimo leo namuingiza ndani, aliyerusha nyavu ya magonjwa leo namnasa kwenye nyavu yake, navunja hekima ya wenye hekima, napasua wale wakuu wa giza na wafunga kwa minyororo, na wafalme wao na wafunga kwa pingu za chuma, na wavunja na wapiga na wasagasaga kwa moto lao, maana neno la Mungu ni nyundo inayovunja ngome vipande vipande. Aliyeweka ngome ya giza juu yangu na muamuru apasuke, na mpasua ewe ngome ya magonjwa na kufyeka. Amenijia kwa magonjwa na mjia kwa jina la Bwana, amenijia kwa umaskini na mjia kwa jina la Bwana. Pasuka vipande vipande na washusha pande za mwisho za kuzimu. Unaanza kuengage authority, unavaa authority kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa imeandikwa, umepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unavaa mamlaka, alafu unatoa hofu, unatoa hofu, kwa kuwa hofu ndio inafanya watu wengi waogope. Akikujia kwa ndoto, sijui anakuja kukunyonga, sema yeye aliyekuja na umbo la simba na kufyeka na kupasua vipande vipande, wewe na aliyekutuma, na kusagasaga kwa damu ya mwanakondoo. Unaacha kulalamika, unaanza kuengage authority. You engage authority with power, with tenacity. Unaona? You introduce yourself like I'm the son of the Most High God. Nimepatiwa mamlaka. I am the battle axe of God. Mimi ni rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi nitapiga wafalme, kwa mimi nitapiga mataifa, kwa mimi nitapiga farasi na mpanda farasi, kwa mimi nitapiga magari na waendeshaji, kwa mimi nitapiga mtoto, nitapiga mzee, kwa mimi nitapiga mwanamke, nitapiga mwanamume, kwa mimi nitapiga watawala na nitapiga maafisa, kwa mimi nitapiga mchungaji na nitapiga kundi, kwa mimi nitapiga mkulima na nitapiga maksai. Leo na sasa hivi wafalme wa giza na wafyeka, na vaa kigao na ngao, wenye mamlaka ya giza na wapasua kwa damu ya mwanakondoo aliyekaa kwenye anga yangu kuzuia baraka na kufyeka. Ewe mtoto wa kichawi uliyetumwa juu yangu, pasuka vipande vipande. Na amuru moto wa damu ya mwanakondoo, na amuru moto ulao iwavunje, iwavunje, iwapasue vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Alafu unaanza kukaa kwa utakatifu. After maombi unachunga maombi yako, unajitakasa kwa damu ya mwanakondoo hata kimoyomoyo, kwa kuwa Mungu anasikia mawazo ya moyoni na makusudi ya roho. Mungu anayasikia. Unasema, Mungu, naomba msamaha kwa yale nimefanya kwa kujua na pasipo kujua. Inaweza kuwa unaosha vyombo, unaongea kimoyo, unaongea kimoyomoyo, kirohoni unaongea, unaomba kiroho, unawafunga leo, unawapasua kwa damu ya moto kimoyomoyo, unaomba kwa damu ya mwana.